Yeah? All right, here we go. And
Ni nani na leo mnafanya nini hasa?
Haya, kwa majina naitwa Eileen Musati. Kwa leo tunafundisha watu tap dance. Tumekuwa na workshop inaendelea. Sasa pia nao kwa wakati sahihi wanaendelea na workshop.
Ni vitu gani ambavyo mnawafundisha
Tunawafundisha basic na technique, wajue kuifanya vyema vile inapaswa kufanya vizuri kabisa.
na itachukua siku ngapi hasa?
Haya, inachukua hadi mwisho wa Februari. Tutakuwa tunafundisha kila siku kuanzia Jumatatu hadi Saturday. Tutakuwa tunafundisha kila siku kwa muda kuanzia saa 4 hadi 5 PM. Tutakuwa tunafundisha hiyo kila wakati, na tunafundisha hadi historia ya hii tap dance, kila kitu, hata kuandika yote.
Na wanafunzi unawaonaje sasa?
Wanavutiwa sana, wanaelewa rhythm, wanaendelea kuipenda zaidi, na kumekuwa na kila wanakuwa wengi. Hata leo tumepata mgeni mmoja extra, na hiyo ndio furaha yetu kuendelea kuiendeleza hii jamii ya tap dance.
Okay.
Sawa.
Ni nani na pengine nini ambacho mmekuwa mnakifanya hapa?
Okay, mi naitwa Kwame Helia Nangishe, ni mdau wa sanaa nikiwa kama meneja wa bendi ya Bad Female Band, pia ni afisa uhusiano wa Tanzania Urban Music Association TUMA, lakini pia mimi nafahamika kama dancer pia na ni choreographer muhitimu kabisa, professional mwalimu, na hapa tuko kwenye dance inayoitwa tap dance. Hii dance asili yake ni Afrika, lakini ikaenda imetoa imeunganika na dance mbalimbali za duniani, Irish, Marekani na kadhalika. Kwa hiyo hapa tuko kwa minajili ya kuungana na ndugu zetu wa TAPATAPA Dance ambao wametokea nchini Kenya na wamekuja hapa Tanzania, wanatufanyia mafunzo ya tap dance kwa ajili ya kuweka mtandao katika nchi za Afrika Mashariki na Kati na baadaye na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ni ya kiasili kama ngoma nyingine ambazo watu huwa wanavaa manyanga na kadhalika, lakini hii inafanya kwamba mwili wako unakuwa ni kiungo cha muziki pia. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania, wana Afrika Mashariki na Waafrika kwa ujumla, tukaungana kudumisha hii jamii yetu na kuilinda, ambayo ni moja ya urithi ambao tumeachiwa kwenye tamaduni zetu. Asante.
Na nimeona hapa miguu hasa ndio inayotumika zaidi na hasa viatu. Inakuwaje hasa?
Kiungo muhimu kinachotumika katika tap dance ni miguu, kwa ajili inatumika katika kutoa midundo maalum ambayo iko katika mpangilio, ambao huo mpangilio unaleta sauti. Hizo sauti ndo zinazosababisha kuwe na vitu viwili, mnyumbuliko wa mwili unavyoendelea wa dance kama kawaida, kama tunavyocheza ngoma za asili, lakini pia inachagizwa na miguu inayopiga midundo maalum ambayo inakuwa ni kama muziki, lakini pia kama ngoma. Kwa hiyo midundo ndo kifaa kinachotumika kama kifaa cha muziki katika tap dance, migundo inayotumika.
Na kwa maana hiyo pengine katika wiki hii ungeshauri nini kifanyike kwa Tanzania hasa?
Katika wiki hii kwa ajili pia sisi hapa tuko kama tunafundishwa ili tukapate kuwa walimu, tunazingatia mafunzo tunayopewa na tunatarajia na sisi tutaendeleza kurithisha kwa jamii nyingine ya Watanzania. Kwa hiyo na tuna baada ya mwisho wa mafunzo haya wiki ijayo kutakuwa na onyesho maalum. Kwa hiyo nahamasisha pia watu wakafuatilia hii. Tuko hapa Nafasi Art Space Mikocheni B, ili hata siku ya maonyesho waweze kuja, lakini ni ruksa hata kuja wakati wa mazoezi yanaendelea na workshop. Kama wewe ni mpenzi wa ngoma za asili au wa dance zozote au wa muziki, unakaribishwa sana.
Asante sana bwana.
Okay, asante.
Na Tap Dance.
Okay.